Kwa sababu mimba inaonekana, Tumbo ni kubwa.
Mimba ilikuwa inaonekana na tumbo ni kubwa. Miezi 10 na mwaka na miezi 5.
Kwa sababu Kwa sababu ilivyofika miezi 5 ikaacha kuonekana kwenye vipimo.
maana miezi 17 tayari.
Vipimo vikawa havisomi.
Miezi 5 au mwaka na miezi 5?
Yaani mwanzoni ilipofika miezi 5. Huku nimepima mimba imeonekana mpaka miezi 4 na nimeendelea kliniki. Vipimo vika mara kinasoma, mara hakisomi. Mara kinasoma, mara hakisomi. Mpaka ikawa imefikia huo umri. Ilipofika mwaka na miezi kama 5 hiyo nikawa nimeugua, wakanipeleka hospitali.
Bado tumbo ni kubwa.
Tumbo kubwa, yani tumbo ndo kubwa, yani nahangaika tu kila siku inaniuma. Wakawa wamenipeleka hospitali. Kunipeleka hospitali nikapokelewa vizuri, nikapewa kitanda, nikapelekwa maabara, wakanipima. Sasa kila wakinipima yani inaonekana kama vile yani njia kama imefunguka lakini hamna kitu. Wakipima, mbona mtoto hachezi? Mbona sijui nini? Wakasema wewe endelea kufanya mazoezi. Nikalala, hakuna kitu. Asubuhi ikabidi waniruhusu nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani nikaendelea kuhangaika, nateseka na tumbo naugua. Mpaka mwanaume wangu alikata tamaa, yani akawa anasema sasa na karatasi lenyewe la kadi akachana kule.